Mimi naitwa Godfrey Mnzava, mkuu wa wilaya ya Moshi, hapa mkoani Kilimanjaro, na kama nilivyoendelea kueleza na kuelekeza kwamba wilaya yetu ya Moshi inazo halmashauri mbili, halmashauri ya manispaa ya Moshi pamoja na halmashauri ya wilaya ya Moshi. Na nitumie fursa hii kuendelea kutoa wito kwa wawekezaji mbalimbali wa ndani lakini pia wa nje ya taifa letu kuja kufanya uwekezaji ndani ya wilaya yetu ya Moshi katika halmashauri zetu zote hizi mbili, na zipo fursa nyingi za kiuwekezaji katika wilaya yetu kupitia halmashauri hizi. Katika upande wa halmashauri ya wilaya ya Moshi tunalo eneo na hali ya hewa ambayo pia inaruhusu uwekezaji katika sekta ya kilimo, ambapo mazao ya chakula yanastawi kwa kiasi kikubwa, mahindi, mpunga, ambayo kimsingi mazao haya pamoja na kwamba ni ya chakula, lakini sasa pia yamegeuka kuwa mazao ya biashara. Mahindi, mpunga, lakini pia maharage yanakuwa kwa kiasi kikubwa, pamoja na kilimo cha mboga mboga kupitia umwagiliaji, na serikali imeweka fedha nyingi sana kwenye skimu za umwagiliaji. Sasa hizi tunamalizia skimu ya umwagiliaji ya Mandaka Mnono, lakini pia tuna skimu ya umwagiliaji ya Lower Moshi. Zote hizi na skimu nyingine iko kule Mawala, Moshi vijijini. Hizi zote skimu zinatupa uhakika wa uwekezaji kwa sababu ya upatikanaji wa maji, na ni kilimo ambacho kinaendelea si kwa msimu tu, bali katika majira na misimu yote, kwa sababu uhakika wa upatikanaji wa maji na umwagiliaji umekuwa mkubwa. Kwa hiyo sekta ya kwanza ni sekta hii ya kilimo kwenye mazao hayo, lakini pia bado tunaendelea na zao letu la asili, zao la kahawa, na yenyewe pia linastawi vizuri ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Moshi. Kwa pia ni eneo jingine la uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Lakini pia kama unavyojua pia asili ya watu wa Moshi kwa kweli pia ni wakulima wazuri sana na wazalishaji wazuri sana wa ndizi. Kwa ni moja kati pia ya maeneo ambayo watu wanaweza wakafanya uwekezaji. Kwa tunaendelea kuwapa heshima wananchi, wadau, washirika wa maendeleo kuja kufanya uwekezaji katika sekta hiyo ya uzalishaji kupitia kilimo. Lakini pia sekta ya ufugaji yenyewe hali ya hewa yetu inaturuhusu kufanya ufugaji rafiki na mzuri ambao hauathiri mazingira. Kuhakikisha pia maeneo haya ufugaji wa ng'ombe wote wa nyama na maziwa. Hali ya hewa yetu inaruhusu ufugaji wa mbuzi, kondoo, hali ya hewa yetu inaruhusu ufugaji wa kuku, hali ya hewa yetu pia inaruhusu, lakini pia hata ufugaji wa nguruwe na wenyewe pia ni moja kati ya biashara kubwa sana ambayo inafanyika katika eneo letu la halmashauri ya wilaya. Kwa kwenye sekta ya ufugaji na yenyewe pia ni moja kati ya eneo ambalo unaweza ukafanya uwekezaji. Malisho na majani yanapatikana ya kutosha, lakini pia hali ya hewa kama nilivyosema inawezesha, lakini hata watu wamefanya mapinduzi makubwa sana katika uwekezaji kwenye pembejeo na madawa, kwa maana ya veterinary services, huduma za kigani za kwenye ufugaji. Yapo maduka makubwa na vifaa hivyo vinapatikana ambavyo vinaweza kuwezesha, lakini pia wataalamu wapo kupitia halmashauri zetu, madaktari wa mifugo wapo, kwa maana ya kwamba mwekezaji atapata uhakika wa kupata huduma na matibabu na ushauri wa kitaalamu wa namna ya ufugaji bora ambao utakuwa pia una tija. Lakini sekta nyingine ni sekta ya viwanda, kwa sababu haya mazao yote yanahitaji kuchakatwa, yanahitaji kusindikwa, lakini mengine pia kuuzwa hivi yakiwa ghafi. Kwa pia sekta ya viwanda ni moja kati ya sekta ambayo pia tunaweza tukawekeza, na tunaendelea pia kutoa wito kwa wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo kuja kufanya uwekezaji katika sekta ya viwanda kulingana na upatikanaji wa malighafi hizi ambazo nimezieleza, ambazo zinatokana katika uzalishaji kwenye sekta ya kilimo pamoja na sekta ya ufugaji. Lakini pia hata kwenye uwekezaji kupitia mazao ya misitu na uhifadhi wa mazingira, na yenyewe pia ni moja kati ya sekta kubwa na nzuri ambayo inafanya vizuri ndani ya halmashauri yetu. Kwa pia tunaendelea kuwaita wadau na wawekezaji katika sekta hiyo ya uhifadhi wa mazingira. Kama unavyofahamu, tunayo changamoto kidogo ya mabadiliko ya tabia nchi kwenye dunia.
Kwa sasa pia tunaweka nguvu kubwa kwenye uhifadhi wa mazingira na kuvuna mazao ya misitu kisasa kwa kufuata taratibu na sheria. Kwa ni moja kati ya sekta ambayo pia tunaweza tukaendelea kuifanyia kazi. Kwenye sekta uwekezaji, kwenye sekta za huduma, kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa maana ya sekta ya umma imefanya vizuri sana, inaendelea kufanya vizuri kwenye uwekezaji kupitia huduma hizi za afya, huduma za elimu. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana, tumewekeza huko, lakini pia tunaendelea kuwaita wadau na wawekezaji wengine. Ipo bado fursa ya uwekezaji katika sekta hizo kuendelea kuboresha. Kwenye biashara nimeeleza, pamoja na viwanda na kwenye pia ipo tija. Kuna eneo moja haligusi sana, sekta ya michezo na burudani, lakini naiona pia ipo potential katika sekta hiyo. Vipaji vipo, vijana wetu wanao vipaji kuanzia kwenye uigizaji. Unapozungumzia uigizaji, unapozungumzia sekta ya muziki, sanaa ya muziki, vijana wapo na wapo watu ambao wana vipaji vikubwa sana. Lakini pia sekta ya michezo kupitia mipira yote, mipira ya miguu, basketball, netball, volleyball. Nadhani hii na yenyewe ni sekta ambayo kwa kweli Kilimanjaro na hapa Moshi tunahitaji pia kuendelea kufanya uwekezaji mkubwa. Wapo baadhi ya watu wameanza, wamefanya vituo vipo vya michezo, lakini tunahitaji pia kuweka nguvu zaidi ili kuhakikisha michezo na sanaa katika eneo letu hili na yenyewe pia inakuwa kwa kiasi kikubwa na kutoa ajira nyingi sana kwa vijana, lakini pia kukuza pato la taifa, lakini pia kurudisha kwa wale wawekezaji ambao watafanya uwekezaji. Katika eneo pia la manispaa yetu ya Moshi bado fursa zipo kwenye uwekezaji kwenye sekta ya utalii na ukarimu, kwenye ujenzi wa mahoteli ya kisasa mazuri ambao hapa tunacho kivutio kikubwa sana Mlima Kilimanjaro. Kwa tunatamani pia wageni wanapokuja wakae hapa wapate maeneo ya kukaa, alafu baada hapo ndio waende kwenye kupanda Mlima Kilimanjaro. Kwa tunaendelea pia kuwavutia na kuwaalika wawekezaji kwenye sekta hiyo waendelee kufanya uwekezaji katika eneo letu hili, ikiwa pia ni pamoja na sekta ya biashara, kwa sababu mji huu wa Moshi kwa kweli ni mji wa kibiashara na unakuwa kwa kasi kubwa sana. Kwa pia ni eneo ambalo tunaendelea kualika watu na wawekezaji waweze kuja kufanya uwekezaji. Na pamoja na hayo mengine yote niliyoeleza ya kisekta, lakini hata ile miundo na mifumo, sheria, kanuni na taratibu ambazo taasisi wezeshi za ufanyaji wa biashara zimeendelea kuisimamia kama ilivyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mazingira hayo ni rafiki sana. Mazingira hayo ni rafiki, taasisi zote za uwekezaji, uwezeshaji, lakini pia ufanyaji wa biashara zipo ndani ya wilaya yetu ya Moshi. Kwa mwekezaji akija hapa hatapata shida ya kwenda eneo jingine. Unapozungumzia watu wa TRA, mamlaka ya mapato, wapo hapa, kwa watakusaidia namna ya kufuata taratibu za kimapato na sheria. Lakini pia unapozungumzia watu wa BRELA, kwa maana wasajili wa makampuni, na yenyewe pia ipo hapa. Kituo cha uwekezaji kwa maana TIC pia wanapatikana hapa, wenzetu wa TMDA wanapatikana, TBS wote. Kwa hiyo hata na halmashauri zetu na zenyewe pia zipo, sekta kitengo cha biashara na uwekezaji. Kwa hiyo taasisi zote utazipata ndani ya wilaya hii ya Moshi, wala utapata tabu ya kwenda eneo la mbali zaidi. Lakini pia hata usafiri na usafirishaji, miundombinu iko vizuri. Kwa pia ni moja kati ya fursa ambazo zinaendelea kuwavutia watu kusogea kuja kufanya uwekezaji. Kwa maana yake mtu hatapata shida ya kuingia na kutoka, kusafirisha malighafi na kuleta vifaa vya uzalishaji, kwa sababu barabara zetu zote zinapitika vizuri, lakini pia hata barabara za ndani na zenyewe pia zinapitika vizuri. Kwa hiyo ukitaka hapa kwenda Dar es Salaam, ukitaka kwenda Arusha, ukitaka kwenda Dodoma, ukitaka kwenda Manyara, Babati, kote unafika. Popote pale kutokea mkoa wa Kilimanjaro, kwa kutokea Moshi kwenda katika maeneo yoyote yale ndani ya taifa hili na hata nje ya taifa unaweza. Hata ukitaka kutoka hapa kwenda Kenya, barabara zinafika mpaka mpakani kabisa. Kwa hiyo ni eneo ambalo liko kimkakati na miundombinu ni rafiki, kwa hiyo wawekezaji pia wanaweza wakaja. Lakini pia kwenye upatikanaji wa nishati kwa ajili ya uzalishaji, nishati ya umeme ni ya uhakika, lakini Lakini pia nishati ya mafuta kwa maana ya diesel na petrol na yenyewe pia inapatikana kwa uhakika kabisa. Lakini pia upatikanaji wa huduma za maji yanapatikana kwa uhakika. Kwa hiyo hakuna mkwamo wote ambao unaweza ukatokea kwenye uzalishaji kupitia upande wa serikali na miundombinu yake, lakini pia muundo wa kiserikali na taasisi wezeshi. Kwa hiyo tunaendelea kuwavutia wawekezaji mbalimbali waje. Serikali iko tayari ya wilaya Moshi kuwapokea na kuwaongoza vizuri kuweza kufanya uwekezaji ndani ya wilaya yetu ya Moshi ili tuweze kuendelea kuinua uchumi na kipato cha wananchi wetu, lakini pia serikali itaendelea kukusanya, lakini pia wao wawekezaji na uhakika wataendelea kupata faida ya uwekezaji wao watakapokuja kufanya uwekezaji ndani ya wilaya yetu ya Moshi.